Kama ni chupi ya Lidia tayari nishaipata, lakini sioni matokeo yote yanayoendelea. Mama aliniahidi kwamba ataifanya kazi yangu vile ninavyotaka, lakini mpaka kufikia sasa nimeshaanza kuona anapatwa na roho ya huruma. Kwa nini hili jambo lisifanyike likaisha? Mimi nashindwa kuwa na uvumilivu sasa.
Tulia. Ukimya wa mama yako una maana kubwa sana. Kwanza mtu mzima hakosei.
Mimi sitaki kusikia kuhusu maana. Ninachokitaka ni kazi yangu imalizwe iishe, mambo mengine yaendelee. Nataka kumuona Lidia akiteseka. Nataka kumuona anapata period isiyoisha. Hiyo ndio furaha yangu, ili jambo lifanyike.
Hebu nipe hiyo chupi. Chupi inawasha kama pilipili, alafu chupi yenyewe mkanda manati. Chupi ya ajabu sana. Sasa nataka nikuambie, kaiponde ponde kwenye kinu, alafu nuia unavyotaka. Utaona Lidia atapoteseka. Atatumika, sijui ataenda kwa mganga gani wa kumponya. Mbona umefurahi?
Kwa sababu ndo tumaini langu.
Sawa kabisa. Yameisha.
Chupi ya kijiji, chupi chupi chupi. Maisha yangu yameharibika. Chupi ya kijiji, chupi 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 na siri kubwa, chupi ni siri.
He, we vipi? Yaani ndio umeamua kabisa kumuumiza rafiki yako Lidia?
Nimedhamiria. Tena niko fasta kuliko fasta wenyewe. Kama jambo linawezekana leo, basi lipite leo.
Lakini kumbuka ni rafiki yako yule huyu.
Urafiki utabaki kuwa urafiki, lakini ni lazima nilete maumivu. Nataka nimuone analia. Nataka nimuone akitapatapa. Nataka nimuone anateseka. Sitaki afe, ila natamani nimuone yeye mwenyewe akitamani kuingia kaburini kwa mdomo wake.
Kama ndevu. We binamu,
Wewe maisha kisiki wewe. Unafanya nini hapo?
Nakula chabo yako.
Toka hapo, acha ujinga. Ila wewe mpuuzi.
Eh, mimi mpuuzi.
Toka hapo utakupalazi wewe.
Huo uoto au uoto wa asili?
Wewe maisha kisiki.
Mama yangu.
Ha! Ina maana huyu maisha ya kisiki ameamua kuchukua hadi chupi yangu.
Yaani kanichungulia, kaona hajalizika, kaamua kubeba hadi nguo yangu ya ndani. Ila ukweli laana. Ha! Sasa subiri na kufuata huko huko. Mpuuzi huyo.
Mwanangu, hayo ndio maamuzi uliyoyafanya au unataka kuyafanya? Basi yawe ya ukweli. Nitakapoamua na mimi ujue hairudi nyuma.
Hicho ndicho ninachokitaka. Sina moyo wa huruma kwa sababu nimedhamiria kufanya ukatili. Nataka nione machozi ya damu yakimwagika. Nataka nimuumize na sitaki afe. Nataka ateseke.
Sawa, alete hiyo chupi. Aya, nenda ndani.
Chupi yangu.
Mume wangu! Mume wangu! Njoo uone.
Nini?
Chupi.
Sasa chupi fanya nini?
Chupi yangu nimeiona. Imepita hapa.
Hebu subiri kwanza. Sasa chupi kuna inapita hapa kwamba ni mwizi kaishika, imekuweje?
Hapana mume wangu, imepita inaelea yenyewe, ndio maana mimi nimeamua nikuite.
Usilete hadithi hapa. Kama kuna mchezo unataka kufanya, basi wewe endelea kufanya. Ile hizo hadithi mimi sitaki kuzisikia.
Sasa mume wangu mimi nitakuficha nini lakini? Hem, jaribu kunielewa japo kwa hili jambo la ajabu ninalokuelekeza. Nimekuambia chupi yangu kabisa.
Naomba unisikilize Lydia. Chupi haiwezi kupita yenyewe katika ardhi yetu. Inaonekana kabisa hiyo ni njia ya wewe kujitetea. Sasa nahitaji kitu kimoja uniambie. Hiyo chupi imeenda wapi?
Sasa mume wangu mimi nitajua. Chupi ndio hiyo nimeiona inapita hapo.
Lydia, unanijua vizuri lakini sihitaji nikubadilikie. Niko ndani nimepumzika. Nakupa dakika hizi. Nahitaji majibu sahihi kuhusu hiyo chupi.
Sasa mume wangu mimi naitoa.
Wewe.
Shoga yangu, mimi kuna jambo linapasua sana kichwa changu. Na mpaka sasa nimeshashindwa kuelewa nifanye nini. Mimi nimepotelewa na chupi. Na sio mara moja. Sasa nimekuwa nikijiuliza maswali yasiyokuwa na majibu. Na hili jambo hili limekuwa likileta shida hadi kwenye ndoa yangu. Mume wangu hataki kabisa kunielewa. Anahisi labda mimi hizo nguo naziacha huko nje kwenye mambo yangu. Lakini sio hivyo. Mimi mwenyewe sijui zinaenda wapi.
Kwanza pole sana shoga yangu kwa yote. Sasa hili jambo linawezekana vipi? Au mwenzangu unapoenda kuoga labda unasahau, maana wewe una mambo mengi.
Hapana. Sijawahi kusahau nguo yangu chooni. Na hata kama nikisahau huwa natafuta mara mbili mbili. Basi kama nimesahau kwa nini siikute?
Kiukweli sasa hapo Hata mimi naumia kichwa. Hilo jambo linawezekana vipi?
Mimi nahisi kutakuwa na michezo ya ajabu.
Kivipi?
Ndiyo.
Hamna, mimi natamani sana. Unajua nitaka kuanguka kwa ajili yako. Sura yako mjomba, nimeungua mimi. Kwa kweli nimekutamani sana. Tena nimeumia. Tena najichoma rohoni hapa. Jinsi ninavyokupenda wewe. Nataka tufanye mapenzi wewe na mimi. Mbona stuka? Usistuke, jambo la kawaida tu. Unanicheka kunipenda au unanicheka kunidharau?
Sasa mimi kwa siku sasa nitembea na wanaume 9 ngapi na wanifikishi. Wewe ndio utaniweza mimi?
Mimi yani kwa kutwa nzima bila 27 sijafika.
Eh?
Kabisa 27 sijafika rafiki yangu.
We.
Kabisa kabisa.
Usio unanitamanisha tu bure hapa hamna kitu.
Mimi kitu utakipata tena utakiona mwenyewe tena utashindwa. Mimi nafanya hivi alafu yake nakwenda pale nasogeza jua linakwenda, jua linakwenda.
Kwa sababu nguo haiwezi kapotea tu.
Hebu kwanza toa hizo imani potofu. Kuna watu wanalogwa. Wewe mtu aje kukuloga una nini? Yaani hizo imani za kishirikina toa mbali kabisa. Yaani hapa au labda mwenzangu mule ndani mwako kuna mahali umeweka alafu umesahau.
Dina, ile nyumba ni ya kwangu mimi. Kila kona ya nyumba naijua. Nimeshatafuta mpaka nimechoka. Chupi mbili zimeshapotea.
Sasa hapa cha kufanya, hebu kwanza tulia. Punguza pressure. Alafu tuangalie ni kitu gani tutafanya. Wakati mimi naendelea kufuatilia upeleleza hili jambo, na wewe uwe pamoja na mimi ili tuweze kufanya hili jambo kwa usahihi.
Sawa basi, ngoja mimi nirudi tu nyumbani.
Poa, hata usijali. Msalimie Shem. Poa.
Wewe mzee.
Mimi si mzee bwana, mzee wa bako. Mimi mzee hapo nipo. Oh, tunaona hali yangu.
Bwana maneno yako.
Mimi naitwa mzee Mchalo. Sio mzee ile jina la kazi, lakini sio mzee.
Sio mzee.
Sio mzee, ile jina la kazi tu.
Mzee akanipia.
Mimi nakwambia mimi serious kabisa. Pointi zako utashindwa. Wewe mwenyewe utanishindwa.
Bwana mzee, mtende kwenye pointi. Bwana mzee unaongea kweli.
Mimi naongea kabisa kabisa, tena nimesema kwa makusudio yangu na kweli utanishindwa. Sasa hivi siku hizi kuna kitu gani? Umeonaje roho yako imetulia?
Kweli kama upo serious.
Basi ndio hivyo hivyo.
Kweli.
Nakusudia kabisa.
We. Upo serious kweli babu?
Serious kabisa.
Kweli babu serious.
Sana sana.
Nikikupa utaiweka?
Sio kuiweka, nikishaweka mimi sitoi mpaka jua lina, na nitapoiweka rafiki yangu. Yaani nikishaweka hapa biashara imefunga, tunaondoka, jua linakuja pale, basi tunazidi kufuata baridi mpaka saa 12. Na hivyo ulivyokuwa na sura yako hiyo, nakwambia usiku hakuna haja ya taa. Using'ate meno bwana, tamka tu. Twende mara moja, kwani kuna kitu gani?
Twende.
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 Lakini sio guest, wajua twende hapo porini. Guest watu wa wengine sio wazuri.
Sawa, haina shida.
Tuelekee hapa.
Kila mwanaume hupenda chupi yangu. Chupi ya kijiji.
Mama, mimi kuna jambo ambalo limenileta hapa na linanitatiza kila siku.
Jambo gani hilo?
Ni kuhusu huyu binamu. Mama, mi binamu anakuja kunichungulia hadi chooni.
Ni haki yake kukuchungulia chooni, kwa sababu siku unaolewa wewe, ile hela yake alofunga mlango hajapewa.
Yaani mama, sijakuelewa. Kwa hiyo mimi kakaangu kunichungulia chooni ni sawa tu?
Ni sawa.
Sasa mama, mimi nikajua we mtu mzima, labda ili utajaribu kuliweka sawa. Tena naona zidi kugongelea msumari pale pale kweli.
Wakati natoka shamba nakutana na chupi juu ya anga, ghafla ikapotea kwenye migomba. Na siku mbili hizi Lydia alipotelewa na chupi, labda itakuwa ndio hiyo.
Sikiliza wewe, masuala ya chupi ya Lydia achana nayo na usiyafuatilie kabisa.
Unamaanisha nini?
Sio kila kitu unapaswa kujua maana yake, na tena ukifuatilia hilo utaona madhara yake, nyuma yake sio kuzuri.
Chupi ya kijiji.
Yaani ni jambo la kawaida, tatizo liko kwenye hela yake. Mpeni hela yake, aache kukuchungulia chooni au aache kukusumbua.
Vipi mume wangu akija kumuona au siku tu amkute ananichungulia, unadhani nini kitaendelea?
Yaani kitatokea kitu cha kawaida tu, kwa sababu tatizo yake anadai hela yake. Kwa nini msimpe hela yake asikusumbue?
Sawa, hiyo hela yenyewe ni shilingi ngapi?
Shilingi 200.
Kwa shilingi 200 ndio ina
Yaani hiyo hela unaidharau hiyo shilingi 200 hiyo ndio inakusumbua.
Chupi ya kijiji.
Hakuna sababu ya kuficha ukweli huu. Mke wako ni malaya, na anapotoka kwenda kwa mabwana zake huwa anasahau chupi, kwa sababu baada ya kumaliza kufanya tendo lake la siri, basi anakimbilia nyumbani. Ndio sababu ya kusahau chupi zake.
Ah. Unajua sasa maneno yako kidogo yananiingia akilini, kwa sababu unajua mke wangu amekuwa na vitu vya ajabu sana. Hivi mama, unawezaje kuona nguo ikielea angani bila kushikwa na mtu wala nini? Kwa sababu ni kipindi ambacho hakuna upepo, hakuna kitu chochote kile. Anabeti kaiona nguo iko angani inaelea. Inawezekana vipi?
Yaani mimi sijawahi kuona. Sasa sikiliza kitu kimoja, mbane vizuri mke wako, ukweli utaujua.
Mimi nakuamini mama, kwa sababu nyinyi ni watu wazima, mlishajua mengi kabla yetu. Pia nashukuru kwa ushauri wako mamangu.
Sawa, asante.
Sawa. Hivi Dina yupo?
Hapana, Dina hayupo.
Basi sawa, mimi nitoke mamangu, wewe akija msalimie tu.
Haya.
Mashakisiki, umekosea sana ndugu yangu. Sijawahi kuona mlamu mpumbavu kama wewe. Hivi unawezaje kuchukua nguo ya ndugu yako akiwa yuko bafuni? Alafu yule si mke wangu mimi. Wewe sana mdogo wako. Lazima umwekee heshima. Lakini kile ulichokifanya wewe umekosea sana. Yaani kwa nini umefanya vitu kama vile?
Sio kwamba nacheka nimefurahi, nimezoea kucheka cheka tu. Kiukweli ndugu yangu unanikosea adabu. Mlamu unanikosea adabu na heshima ndugu yangu. Na kuheshimu kama ndugu yangu peke yangu kivyangu vyangu, nikakupa na mke wangu na lala naye usiku. Mimi fikiri na feel nini hapa? Embu washumu mimi naumia vipi katika moyo wangu? What do you feel? Ingekuwa ni wewe Mlamu ungefilaje hapo? Yaani mimi nakuacha unamuoa mwanamke ambaye wa ndoto zangu. Alafu unakuja na mimi nimechukua nguo yake ndani kweli?
Naanzaje kuchukua nguo ya binamu yangu ya ndani? Ndugu yangu, kiukweli hapo umenikosea sana walai.
Kwa hiyo Mlamu, hivi unakisikia kile unachokiongea? Yaani mke wangu mimi ambaye ni mdogo wako wewe, binamu yako, unasema alikuwa ni mkeo? Yaani mke wangu mimi ni mke wako wewe. Maisha Kisiki, umenikosea sana ndugu yangu. Kwa sababu haiwezekani mke wangu mimi yuko bafuni anaoga, wewe kupita tu nguo yake haionekani. Haya sio maisha. Yaani umekosea sana Maisha Kisiki.
Kwamba mimi nimechukua chupi yake sasa. Yaani mimi sasa nimekuwa ni mwizi wa chupi sasa.
Yaani kwa tafsiri ya karibu, wewe ni mwizi kweli. Na kama sio wizi basi wewe ni mchawi. Kwa sababu nguo ya ndugu yako hauwezi ukaichukua akiwa kwa bafuni.
Mlamu, naomba unisikilize vizuri. Hivi Mlamu, sawa mimi sina akili mimi, sawa. Sawa mimi za mwamwa. Sawa mimi mbwa koko, sawa sawa, sawa nimekubali. Lakini ndo nichukue chupi ya ndugu yangu mimi niende nayo wapi sasa? Nikauze au nikaifanyie nini? Sawa mimi za kweli kweli nikiona chupi kweli, nikiona chupi ya mwanamke kweli, nina matatizo najijua, nikiona tu hivi najijua. Lakini ndugu yangu kweli sasa ndo ndugu yangu.
Naomba unisikilize. Mimi mke wangu sio kichaa. Anajielewa na akili zake timamu tu. Yule ni ndugu yako wewe. Kwa nini ukamchungulia chooni? Na ulikuwa na maana gani kumchungulia yeye?
Bana kama una kifua mimi nitakwambia ukweli. Mimi bora nikuchane. Mke wako mke wangu mimi kibinamu, lakini wacha nikuchane.
Mama,
Be.
afadhali nimekuona. Kuna jambo nataka nikwambie. Kama hautojali, unaweza ukanisikiliza. Mama, mimi nimepotelewa chupi yangu. Na hii sasa ni mara ya pili. Mara ya kwanza pia ilipotea. Sasa hivi tena nina siku kadhaa siioni. Sijui ni nini kinaendelea. Lakini kila ninapojaribu kumwambia mume wangu, mume wangu amekataa kabisa kunisikiliza. Ndio maana naona nikwambie jambo hili wewe kama mtu mzima. Labda kuna kitu unaweza ukanisaidia.
Sasa mimi nikusaidie nini?
Mama, wewe ni mtu mzima. Ndio maana nimeamua kukimbilia kwako. Sijataka kulitoa jambo hili huko nje.
Huo ni umalaya. Kwa sababu wewe unatembea ovyo. Leo kwa bwana huyu, leo kwa bwana huyu. Leo sasa umepotelewa na hiyo chupi.
Umalaya? Sasa mama, hapo umalaya unatoka wapi?
Lakini nataka uwe na kifua, wewe ni damu yangu. Yule mwanamke yule, mimi ndo namjua vizuri kuliko wewe ndugu yangu. Mtafute Mambi. Mimi nimesikia kabisa kwamba Mambi ndio alimpelekea moto mpaka akakimbia akaacha nguo zake kule kule. Alafu Mangi anazitembeza hivi mtaani anatangazia kwamba mke wa mtu mimi napita naye. Mimi imeniuma. Mimi hapa nikimwambia yule binamu yangu atahisi kama namtukana. Ndio maana mimi sasa naona nikwambie wewe kama mwanaume mwenzangu ukamwambie yule mkeo.
Kwa hiyo wataka uniambie huu ujinga ambao umeufanya, kuna mwenzio unashirikiana naye, si ndio?
Sikudanganyi katika hilo.
Yaani mke wangu mimi kuna hayo mambo yote ulikuwa unayajua na bado mkaamua kuniozesha. Kwa hiyo tabia za ndugu zako unazijua, si ndio?
Ujinga tena. Kwa mimi nimekosea sasa. Haya, nimekosea kukwambia.
Sasa nakwambiaje? Sawa. Sasa naomba unisikilize kwa makini.
Hali ya kuwa mimi nakwambia jambo ambalo liko serious.
Basi mwanangu, nimeongea tu masiala. Ngoja tulifanyie kazi, tuitafute, tutajua tu ilipopotelea. Maana mimi kwa utu uzima wangu huu sijawahi kuona kitu kama hicho.
Sawa, ndio maana nikaamini utu uzima dawa. Nitashukuru sana endapo utanisaidia.
Sawa.
Uwe na wakati mwema.
Haya, na wewe pia.
Chupi ya kijiji sio kila rafiki ni wa kumuamini, wengine wanafiki Hawapendi kuona unafurahi.
Hicho ambacho umekifanya mimi nitakuadhibu.
Ah, basi sikia basi. Binamu, mlamu wangu, sikiliza. Unajua kiu binadamu tu. Tena samahani kwa nitakuwa zungumza. Niko serious kabisa mlamu wangu. Unajua yule mwanamke usingemuoa wewe. Itakuwa mimi ndo nimuoe. Kwa wewe mlamu wangu umeichukua mimi tunda langu mlamu, ombi langu kwako. Unaonaje basi wewe uichape kwa mlamu kwa binamu yangu, afu mimi nibaki na wewe pale maskani siku moja moja unakuja tupumzike. Najua kuimba nyimbo nitakuimbia kimakonde nikumiminie mlamu.
Unamaanisha nini?
Sasa si tuna wewe kule mimi kwako, huku mimi ndo kama wewe kwa yule kule.
Ah, mimi nije kwako, si ndio?
Yaani mimi ndo mwanaume mwenyewe sasa. Afu ila sijamaanisha wewe mwanamke.
Basi sawa. Mimi nitakuonyesha. Oa bro. Kuna vitu vingi sana vifanya kwenye maisha yangu. Na mimi najua, sio kwamba sijui. Lakini unanikosea sana. Mimi kwamba unatembea na mke wangu mimi najua. Lakini hiki ambacho umefikia sasa ni dharau. Kwa sababu mke wangu tembea naye, lakini bado nguo ambayo nimenunua kwa thamani zangu unaamua kubaki nayo. Kaka, imefikia wakati sasa hivi mke wangu arudi na chupi nyumbani. Lakini yote wewe ndio tatizo. Na kwa nini unaamua kufanya vitu kama hivi?
Nisikilize basi. Mpenzi wako wewe sio vitu vyangu. Mimi na vitu vyangu bro. Tuheshimiane na kuheshimu. Mimi nikae na chupi za mke wako. Mimi hapa. Wewe blaza usinivunjie heshima sawa? Na kuheshimu.
Oa kaka, mimi naongea hivi najielewa. Unanielewa? Mimi naongea hivi mimi najielewa. Alafu mimi ni mtu mzima. Labda naongea hivi kwa kuwa upande wangu wa pili wao hujui. Kaka, kama tumezaliwa chini ya ardhi ya vumbi, nao uwezo wa kufanya kitu chochote kile kwako, na baadaye kaja kuwa ni madhara. Na kuonya kwa mara ya mwisho, naomba uachane na mke wangu.
Kama vingekuwa vitu vyangu hivi saizi tunavyoongea, angekuwa kwangu mimi, sio kwako wewe tena.
Na maumivu niliyokuwepo nayo, oya kaka, utanichukia mwanangu.
Nadhani hata wewe mimi unifahamu. Na mimi mtu mwingine tofauti unavyodhani wewe. Nisije nikakubadilikia hapa nikakuharibu. Na sitaki siku iishe vibaya. Sitaki unifuatilie.
Sikio la kufa lisikii, dawa mengi yalisemwa, nikaona.
Najua unataka kunijua mimi ni nani. Nipo huko. Nahisi ushanijua mimi ni nani. Na mimi sitokubali umsumbue Lidia. Ingalikuwa mimi nipo hai.
Ya kijiji.
Kama ni chupi ya Lidia tayari nishaipata, lakini sioni matokeo yote yanayoendelea. Mama aliniahidi kwamba ataifanya kazi yangu vile ninavyotaka, lakini mpaka kufikia sasa nimeshaanza kuona anapatwa na roho ya huruma. Kwa nini hili jambo lisifanyike likaisha? Mimi nashindwa kuwa na uvumilivu sasa.
Tulia. Ukimya wa mama yako una maana kubwa sana. Kwanza mtu mzima hakosei.
Mimi sitaki kusikia kuhusu maana. Ninachokitaka ni kazi yangu imalizwe iishe, mambo mengine yaendelee. Nataka kumwona Lidia akiteseka. Nataka kumwona anapata period isiyoisha. Hiyo ndio furaha yangu, ili jambo lifanyike.
Hebu nipe hiyo chupa.
Chupi inawasha kama pilipili, alafu chupi yenyewe mkanda manati. Chupi ya ajabu sana. Sasa nataka nikuambie, kaipondeponde kwenye kinu, alafu nuia unavyotaka, utaona Lydia atavyoteseka, atatumika, sijui ataenda kwa mganga gani wa kumponya. Mbona umefurahi?
Kwa sababu ndo tumaini langu.
Sawa kabisa, yameisha.
Kwa hiyo unataka kumwekea tego mke wako?
Ndiyo mtaalamu, kwa sababu mke wangu ana vitu vingi sana ambavyo upande wangu mimi nahisi kama vinaniumiza. Hata hiki ambacho nimekiamua nilikifikiria kabla ya kufika kwako. Naomba unisaidie mtaalamu.
Inaonekana unampenda sana mke wako, lakini mke wako hajawahi kukusaliti katika ndoa yenu hata siku moja. Vipi unataka kufanya hivyo?
Mtaalamu, kuna vitu vingi sana viko nyuma yake na wewe hauwezi kuvijua. Kikubwa tuweza kunisaidia juu ya hiki.
Umefanikiwa kijana, umefanikiwa. Ndakupa dawa, utaenda kumfanyia mkeo. Utamwaga ile dawa kwenye mlango, akivuka tu lile tego itakuwa tayari lishamnasa mwilini, na mwanamume yoyote atakayepita mbele yake basi atapata matatizo makubwa sana.
Umesikia mtaalamu? Ndio napataka hapo hapo, kwa sababu hata mimi lengo langu ni kuwaumiza wote ambao wanatembea na mke wangu.
Na kuhakikishia ndoa yako kijana, lazima ufurahie.
Nafurahi sana mtaalamu.
Wengi sana nimewasaidia vijana wenye matatizo kama yako.
Yaani shoga yangu, hapa na taarifa inaniwashawasha, inaniwashawasha. Yaani nishashindwa hata nikune wapi.
Sasa unanifanya mimi nianze kufurahi ili hali sijui wewe unafurahia nini.
Hapo sasa nitaka uulize ili nikwambie. Shoga yangu, mimi mwenzio leo nimeenda hospitali. Nimepima, nikaambiwa kuwa nina ujauzito.
Unasemaje?
Kwani hujapenda? Mbona kama umebadilika hivi?
Amna, yaani tu ni kwamba nina furaha ambayo sasa sijui hiyo furaha niiweke wapi.
Mamkubwa si ndio huyo?
We, acha kabisa. Sasa acha nikuulize swali. Una ndoto ya kupata mtoto gani?
Mimi hapa napenda mtoto wa kike. Ila Mungu chochote atakachonipa mimi nitapokea. Ila haswa nikijifungua mtoto wa kike. Huyo mtoto mbona mbingu nzima yake. Nitampenda huyo.
Sasa tuwekeane ligi. Mimi nasema atazaliwa wa kiume. Wewe unasema wa kike. Tunawekeana. Alafu mtu atakayepatia anampa zawadi mwenzie.
Wa kike ndio tupinge. Wa kike.
Wa kiume. Na atakayeshindwa anampa zawadi mwenzie.
Sawa. Basi ngoja mimi niende mara moja hivi.
Poa, hamna shida.
Pole sana.
Pole ya nini?
Pole kwa sababu hauna furaha ya kudumu.
Una maana gani kuongea hivyo?
Ukinihitaji utanitafuta.
Sasa mbona unaondoka hujanifafanulia vizuri?
Lydia, tabia anazofanya mume wako sijazipenda kabisa. Yaani anatangaza kwamba mimi natembea na wewe na inafikia stage nachukua chupi zako na kuwa nazo mimi kweli? Je, hizi taarifa zinazosambaa hapa mtaani zikimfikia mke wangu, mimi nitakuwa na ndoa tena?
Kwanza naomba nitangulize samahani. Nisamee mimi kwa niaba ya mume wangu. Yule ni mwanaume. Hata kama ungekuwa ni wewe umesikia jambo hilo kuhusu mke wako, naamini kuna hatua fulani ambayo ungechukua. Nyinyi ni wanaume, hebu msipende kugombana kwa mambo ya ajabu kama hayo.
Nisikize Lydia, usirahisishe kama hivyo. Je, mke wangu akiondoka pale nyumbani, mimi nifanye kweli sasa ninavyosema? Ni kweli nitoke na wewe?
Ndio maana nikakwambia, najua ni kitu gani unakipitia ndani ya moyo wako. Kupakaziwa jambo ambalo hujalifanya siku zote lazima liume, lakini jaribu kupunguza hasira.
Tatizo Lydia, hujui mimi ninavyoumia. Wewe hujui mimi ninavyoumia. Yaani sambaziwa sifa ambazo mimi sijazifanya. Inaniuma sana.
Nyie wote ni wanaume. Nitakaa na mume wangu, naamini kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa. Kaa ongea naye.
Sawa.
Mama, tumekutoa kule ili tuje tuzungumze.
Bema, Zungumza mwanangu.
Mama D na Lydia kwani wanagombea nini?
Mwenzangu mimi siwezi kujua mwana.
Nimekutana na Mama D ila nimeshtushwa sana na majibu yake kwa tukio lililotokea jana.
Mimi mwanangu siwezi kujua, roho ya mtu ni kichaka. Kwa hiyo siwezi jua kwamba kuna lipi na lipi noto lililotokea.
Kwa hiyo unamaanisha mama yake D ni mchawi?
Mimi mwenzio siwezi nikajua. Tena kama ndio hivyo mambo ya kufuatilia maneno ya watu. Kweli.
Sasa hizi
Unatoka wapi?
nilienda kwa Dina mara moja, maana nilikuwa na shida naye.
Mbona umekuwa na safari ya ajabu ajabu sasa hivi? Yaani unatoka nyumbani hata uage.
Shida haukuwepo, kwa hiyo sikuwa na mtu wa kumwaga, ikabidi tu niondoke kwa sababu nilijua nitawahi kurudi.
Sawa. Wakati mwingine sijirudie. Ingia ndani.
Twende wote.
Usijali nakukuta, wewe nenda.
Kikulacho kumbe kinguoni mwako, kikulacho kumbe kinguoni mwako, rafiki.
Mimi nimeamua kuwa mganga. Wachezea maisha wewe, wachezea maisha kitu gani wewe? Acha kabisa mke wangu. Maisha magumu. Kiberiti chenyewe hiki hapa hivi ninavyokuambia hivyo huko ndiko kipata nikikwambia. Nishalima sana mke wangu, nimechoka. Nimechoka.
Lakini mume wangu, mimi naogopa hili jambo uliloamua wewe.
Usiwe na wasiwasi. Hili jambo limenyooka na limefika kwa mtu muhimu. Cha kufanya hapa tukabandike matangazo kule. Mganga kutoka kwa Chilungu. Kwa Chilungu, kwa Chilungu. Tuandike tu hivyo. Na wewe itakaa sawa eh?
Itakaa sawa.
Kwa hiyo tuko pamoja. Sio kanigeuka.
Sasa mimi napingaje? Mimi siwezi kupinga.
Ile shuka jekundu silipo kule ndani.
Lipo.
Hebu toa shika kidogo tutani hapo toe steam kidogo za njaa. Bwana.
Haya, umechanganyikiwa mpaka mimi nivute sigara tena.
Mke wangu sigara alishaanza kunichanganya mimi. Unaenge tu hapa.
Lakini mume wangu, mimi naogopa sana hiyo kazi ulioamua wewe.
Unaogopa nini? Unaogopa nini? Unaogopa nini? Ni simple, nimeshakwambia ni simple. Yaani ni simple like true. Mimi naenda kubandika matangazo, naenda kuchukua matangazo. Ukija ndio yabandike. Tunaandika pale mganga kutoka kwa Chilungu. Wewe unaonaje?
Haya sawa. Mimi nitapingaje sasa? Napinga mimi nani? Sawa.
Haya sasa mimi naenda.
Sasa unavyoenda huko, mimi huku nyuma nakula nini?
Jamani. Yaani swala ni kwamba huko unakoenda nyuma ndakusuna kula mavi, si ni nyuma. Nyuma kula mavi udugu. Hebu shika kwanza sigara yangu, iweke pale mezani. Shika.
Mdogo wangu, jana wakati tumekutana kuna neno uliongea ila uliniacha katika utata. Unaweza ukaniambia sasa hivi ulikuwa na maana gani kuongea vile?
Nilikwambia ukiwa na shida unitafute. Mbona umekuja na rafiki yako?
Yaani huyu ni mimi. Yaani ukiniona mimi umemuona huyu. Kwa hiyo unaweza tu kaongea, hamna shida yoyote.
Mimi siamini mtu yoyote. Kwa hiyo umevunja masharti yangu, ila utaona.
Sasa mbona unaondoka hujanifafanulia tena? Yaani huyu mtoto jana wakati nimekutana naye kuna fumbo alinifumba. Sasa sikuelewa alikuwa anamaanisha nini. Sasa hivi namwambia aniambie, ndio kama hivyo ulivyomsikia.
Kwani yule mtoto unamfahamu?
Ndiyo namfahamu, tunaishi naye mtaa mmoja, lakini sasa kwa umri wake na maneno ambayo aliongea inaniwekea sintofahamu.
Sikia, hawa watoto bado wadogo. Kwanza hapo alipo balehe inamsumbua. Kwa hiyo hata usiwaze sana, hivyo vitu vingine achana navyo. Hebu potezea, acha kujipa stress za bure. Tuondoke.
Odi.
Najua unataka kunijua mimi ni nani. Nipo huko. Nahisi ushanijua mimi ni nani. Na mimi sitokubali umsumbue Lidia. Ingalikuwa mimi nipo hai.
Unachekesha na kufurahisha. Hayo mambo unayoyafanya mimi nishayafanya kitambo. Huu moto unaochezea ni moto wa kuotea mbali. Ukitaka kupotea, endelea kuingilia mambo yasiyokuhusu.
Unaongea mengi kwa kuwa haujanifahamu. Na ole wako Lidia nimkute kitu chochote.
Sikia we shetani mtoto, narudi kwa upande wako. Ole wako ufungue mdomo wako umwambie Lidia kitu chochote. Kitakachokukuta utajutia.
Ah, kwa mazungumzo zaidi twende ndani.
Unajifanya mjanja eh? Hii ngoma bado haijaisha. Tutakutana uwanjani.
Sasa mume wangu, yaani nilivyokuacha hapo ndo umebaki hapo hapo. Angalau hata ndakuta umeshafanya usafi, umeenda shamba, umechimba miogo, umebandika.
We shenzi nini? Kwa hiyo unategemea kwamba mimi vizo kazi zote unazozisemea mimi nitazifanya? Wanawake hawa tunaoa tutafanyaje hawa? Hem, kwanza mtu achana hayo. Umebandika matangazo vizuri wewe?
Yaani kuhusu matangazo nimebandika. Kila pembe, kila mti, kila nyumba nimebandika.
Tangazo linasomeka vizuri?
Anasomeka.
Mganga kutoka kwa Chilungu.
Yaani vile vile nimebandika. Na watu walikuwa wanashangaa.
Ah, usiniambie. Ukitoka hapo kwenye utapeli huo, si ndio? Na kujengea kibanda chengine cha bati.
Ila mume wangu utaweza?
Wewe unanichukuliaje? Kwanza si umeona advertise yake kwanza nimeshabadilisha, nimechange yani sitaki masiara. Basi fanya mpango wa kupika bwana. Nimejua sielewi.
Mimi nimechoka bwana. Yaani mimi nikazunguke huko kote nimalize kijiji kizima, nije tena nikaje jikoni nipike.
Okay, haya. Mimi naenda sasa kuchimba miogo. Osha vyombo nikukute umeosha tu vyombo. Sawa? Mimi ngija nitakupikia. Umesikia udugu?
Hapo sawa. Hapo sasa umesema. Lakini sio nifanye kazi zote. Nitaosha tu vyombo. Nipike leo siku nzima. Mimi nimechoka.
Kwa kazi ya kubandika tu matangazo haya. Nenda.
Sawa, unaona kazi ndogo hiyo.
Nenda bwana.
Haya. Nalala kabisa.
Haya, sawa.
Lidia, nimekutengenezea nuksi, nimekutengenezea matatizo. Haupaswi kupata jambo jema maishani mwako. Umefanya kosa kubwa sana kupata mimba. Hiyo mimba itatumika kama maumivu kwako. Kupitia mimba yako nitakutengenezea machozi ya damu, nitakutengenezea harufu ya kifo. Lidia!
Nakuchukia, nakuchukia kuliko ninavyochukia mauti yangu. Sasa ndio utaona joto ya jiwe. Hii chupi niliyokuwa nayo nitaitwanga katika kinu hiki. Kadri nitwangavyo, kiumbe chako kitateketea. Sina huruma na wewe. Wala sina msamaha na wewe.
Dina,
Kikulacho kumbe kinguoni mwako, kikulacho kumbe kinguoni mwako, rafiki yako ni yeye adui yako, anaona gere, anaona gere.
Nilijua wewe ni rafiki mwema kwangu. Nakupenda kama ndugu yangu. Kwa hiyo kumbe mimi nikitega mgongo wewe kuna mambo ambayo unanizunguka. Sawa. Ila kaa ukijua hiki unachokifanya hapa kitakurudia wewe mwenyewe. Namwamini Mungu wangu aliyeko juu. Kabla ya wewe kuanza kuniua mimi, mimi ndo nakuua wewe. Kabla huo ubaya haujanifikia mimi, naanza na wewe. Lydia!
Hakuna sababu ya kushtuka wala kuogopa zaidi, kwa sababu ulichokiota ni kiashiria cha kitu kitakachotokea pale tu utakapoamua kumloga Lydia. Na wala usishangae kuona ndoto kama hiyo inayofanana na kile ulichoambiwa na mkuu wako wa uchawi. Nataka ujue kuwa mimi nakufuatilia popote ulipo na ninaona kila unachokifanya, na kwa kuthibitishia hilo nikaona nikuletee ndoto hiyo. Je, utairudisha chupi ya Lydia au unataka siri yako niweke bayana? Kwa leo sitaki unijibu chochote. Nitafute kwa muda wako, unipe majibu sahihi. Kila chozi la mnyonge hutua ardhini na laana ya usaliti, nikimaanisha kwamba moto bila mchochezi hauwezi kuwaka. Kwa nini umeamua kuwa mchochezi kuharibu maisha ya Lydia bila kujua madhara yatakayotokea baadaye?
Binti, unaonekana wewe ni hodari sana na jasiri wa maneno. Huko ulikopita, ushawahi kuuliza kuwa unakuja kwa nani?
Kwa kifupi, wasifu wako katika kijiji ni mdogo sana kama utitiri, ndio maana nimekuwa rahisi kufika hapa.
Binti, ni harufu ya kifo inakukaribia. Ni ujumbe gani umeleta nyumbani kwangu?
Ni ujumbe wa kifo kwa mwenye kukaidi na kudharau maneno yangu kwa sababu ya umri wangu, wala sio maneno ya kitisho, ila ni ukumbusho tu. Naomba umwombee Dina pamoja na wachawi wenzako, muache kumloga Lydia, la sivyo familia zenu zitabaki kuwa yatima, kwa sababu sitomwacha mtu yoyote hai.
Kijana, kijana, unachezea sharubu za babu kijana.
Kaka, unaweza kunielekeza kwa mganga hapo kanipeleka mtaa huu?
Ya, napafahamu. Lakini haina haja nikupeleke. Naweza nikakuelekeza tu kwa vitendo ukafika. Umeona hii njia? Nyosha moja kwa moja. Utakuta pacha mbili. Nenda mkono wa kushoto moja kwa moja. Utakuta mti. Hapo utakuwa umefika kwa mganga.
Haina haja, ungenipeleka tu.
Sasa ndio unanishika mkono hivyo?
Yaani ninachomaanisha mimi kwamba huku mimi ni mgeni kwenye huu mtaa. Yaani ungenipeleka.
Wewe dada, sikia. Na mambo mengi ya kufanya. Sikiliza.
Alafu unajua mkaka ni sambamba lakini.
Nisikilize. Wewe una shida na mganga, una shida na mimi?
Alafu una urefu fulani hivi. Ah. Vitu vyangu kabisa hivi.
Kumbe dada ni malaya eh?
Amna bwana, nipeleke.
Nisikilize. Una shida na mganga. Nimekuelekeza pita njia hiyo, umefika kwa mganga. Kipi ambacho hujakielewa hapo?
Basi unaweza kunisaidia namba yako ya simu?
Sikiliza. Nimekuelekeza kwa mganga, nenda hii njia. Au mambo mengine wewe hayakuhusu na mimi sitaki kuwa na wewe. Naona kama unaniletea masuala ya kunitaka mimi hapa.
Yaani napaswa niende kwa mtaalamu haraka sana. Yaani nimekuwa na gundu kiasi hiki jamani. Sasa hii ni kipi hapa ambacho hajakielewa jamani? Yaani napaswa niende kwa mtaalamu haraka sana kwa kweli. Yaani hivi kweli? Afu mtu ananikataa hivi hivi kabisa? Ah, sio kweli. Zamani haikuwa hivi jamani. Sio bure. Yaani hapa bibi kwa mtaalamu nicheze hata kwa wataalamu hata watatu. Yaani hapa hata nikiambiwa nitoe ng'ombe natoa. Hata ningeambiwa nitoe babangu namtoa. Ah ah, sio kwa hivi nilivyochunda kwa kweli, hapana, haiwezekani.
Mimi kwanza naomba unisamehe sana binamu yangu kwa yote ambayo ameshakutokea. Mbona binamu yangu? Najua binamu, kuna wakati na mimi moyo wangu unauma. Kiukweli katika moyo wangu najisikia huzuni ambayo sijawahi kuisikia katika maisha yangu. Bora hata nifiwe na mke wangu kuliko huzuni niliyokuwa nayo juu yako. Hii ni kuonyesha ni kwa kiasi gani binamu yangu na kufikiria. Unajua nini sasa binamu? Nilisahau nimeweka hapa hapa kwenye dustbin. Unajua sisi tushazoea madustbin. Mimi nataka niulize kitu kimoja binamu yangu. Hivi chupi yako ambayo imepotea ni mpya au ni chakavu? Nikiwa na maana kwamba nataka nikusaidie mimi kuitafuta. Alafu siku hizi tatizo katika mtaa wetu ongezeko la waokota chuma chakavu, masufuria mabovu umekuwa mwingi. Sasa isije ikawa wamechukua chupi yako kaisi ni chakavu na wakajumlisha na mabovu bovu.
Yaani wewe kweli Mungu akuhurumie. Hivyo wewe maisha kisiki. Yaani katika kufikiria kwako kote kule Umefikiria kwamba wale wauza mabembele mabovu ndio wamechukua chupi yangu?
Basi maana yangu ni hivi. Isije ikawa chupi yako binamu wewe hufui, mtaani kwetu shida ya maji ni kubwa. Vichupi vingine unavikuta vimekakamaa, vinakuwa na weusi hivi kama kamti. Kwa hiyo mtu anaweza akabeba ni chuma cha kava kaongezea akapata kilo 2 hata gramu.
Hebu acha ujinga Maisha Kisiki bwana.
Haya.
Yaani ungejua ambavyo najisikia mimi sasa hivi, usingesimama hapo na kuniambia huo upuuzi wako.
Kumbe ni upuuzi.
Ni upuuzi ndio. Wewe tangu lini mtu anayeokota plastiki aje aokote chupi?
Wakati tunasoma tumeambiwa kwamba wanachukua machuma na yeyusha. Kwa hiyo usije ukashangaa hata chupi ni chuma ambacho kimeyeyushwa. Lakini maana yangu sio mbaya binamu. Mdomo nimekosea, naongea sana.
Hivi katika kufikiria kwako kote hapo ndio umeona mwisho wa kufikiri.
Basi nisamehe, lakini naomba tu nikwambie kitu. Katika hili binamu yangu nipo serious na kuonea huruma. Nipo tayari binamu kukusaidia kivyo vyote vile, kwa sababu unajua hata unaweza kaa na ushirikina au makunguru. Makunguru mengine yanachukua hata chupi. Akichukua chupi ana meza tumboni, hayafi yale unajua. Kwanza kunguru alipigwa shoti ya umeme. Ngoja.
Kama hauna pointi ya kuongea Maisha Kisiki, naomba uniache niondoke.
Point yangu ni kwamba binamu, usiwe na haraka, just follow me. Kama kuna uwezekano basi tuangalie upande wa pili binamu yangu peke yangu kivyangu vyangu. Huenda kama umelogwa ni ulogi. Huu mtaa kwa ulogi huu. Huu mtaa kwa ulogi. Una ulogi. Inaweza kama pengine binamu wewe unachukuliwa msukule wewe au usizae. Hilo umelionaje binamu yangu?
Sawa, wewe umefikiria nini kuhusu hili janga?
Ni kwenda kwa mtaalamu. Lakini wahenga wanasema kwamba hakuna msaada usiokuwa na lengo binamu yangu. Hata maandiko matakatifu wanasema mla huliwa. Ndio maana mimi nalila na mimi nitaliwa na wadudu. Kila binadamu ukumbuke binadamu wangu analiwa. Hakuna binadamu asiyoliwa. Kwa sababu ukienda polini unaliwa na simba unakufa, ukizikwa unaliwa na wadudu unakufa. Si umeliwa? Mimi maana yangu binamu. Hii ni kusaidia binamu yangu. Nipe kidogo nichangamshe damu. Nipe kidogo nichangamshe damu. Haya we.
Hebu acha upuuzi wako. Maisha Kisiki nitakutia banzi wewe. Kwa mimi kusimama muda wote hapa nasikiliza huo upuuzi wako. Afu ungejua ambavyo nina hasira na wewe. Afu wakati mwingine unaongea kama vile hauna akili, mpuuzi wewe.
Mpuuzi mwenyewe uko wapi? Ungekubali uone.
Nimekosa nini, nimekosea wapi?
Mteja karibu mbwa wedo.
Asante mganga. Mimi ndio dada tuliongea kwenye simu.
Oh, ndo wewe. Karibu.
Nimepita mitaa hapo mbele nimekuta mmebandika vibandiko hapo.
Sasa ile ni kazi ya mke wangu. Kafanya mke wangu hiyo kazi. Nimemwambia kabandike vibandiko ili tufanye mpango wa kuwa nani na sasa ndo hivyo sasa manake sasa ndo hiyo hapo sasa. Ya vibandiko.
Oh. Basi mimi ndo nimekuja kwa kazi yangu ile tuliwasiliana kwenye simu.
Sawa.
Kuhusu nataka nipate wanaume. Yaani sio wanaume tu, mradi wanaume. Kwanza wenye pesa zao. Alafu wenye muonekano kama wewe hivyo mganga.
Ah, we acha bana.
Wenye kifua fulani hivi, mrefu fulani hivi.
Ni kama mimi tu yani.
Unataka dawa ya kupata wanaume au ndo wanaume kama mwanaume wangu? Yaani mwanaume wangu unamchukulia mfano.
Sasa dada, ndio mchukue mfano wewe. Wewe ni mwanaume.
Kwani wewe mwanaume? Sawa, sasa hapa tiba umepata. Unakiona hiki? Hiki ndo tiba yako. Hichi kinaitwa ndele ndelema. Sio ndelema kule kwenye nyama. Sio hiki. Hichi kinatibu ni vibaya. Yaani unapata mwanaume, hata ukitaka mwanaume ambaye anafanya kazi benki. Ina maana hela anakuchotea. Hata ukitaka mwanaume mwenye kifua kama mimi anakuchotea, eti anakuchotea na unapata. Si unanielewa vizuri? Sasa cha kufanya inabidi nikuchanje chale.
Uvue nguo zako hizo hapo.
Sawa, sinavyoona hii suruali.
Yes, kabisa kabisa. Sasa sikiliza, akiwa anavuaga hapo nenda kanichukulie dawa. Nenda ndani basi kachukue dawa, afu kachukue na kiwembe. Utakuta nimeshamvua nguo tayari.
Naijua hiyo, siendi popote. Na kama ni chale nitamchanja mimi.
Sasa utamchanja wewe unajua? Yaani kujitilisha tilisha tu vitu visivyojulikana. Kachukue dawa huko, tuje tumpake dawa mtoto wa watu apate wanaume.
Naijua hiyo, siendi.
Sasa kwani hapa mtaalamu wewe mtaalamu.
Nashanga. Kachukue dawa. Kachukue dawa. Jini mimi sio mmeo jini. Kachukue dawa. Kachukue dawa. Kachukue dawa.
Siendi, hiyo naijua vizuri. Wewe umefuata nini hapa? Tiba eh? Wewe ni mteja au ni malaya? Kama wewe ni jini kweli, dawa zilipo si unazijua? Aya, nenda kafuate.
Hey! Kachukue dawa. Kachukue dawa bwana.
Nenda kafate, wewe si jini. Si unajua dawa zinapokaa? Kafate. Wewe dada, aya naomba uondoke.
Yaani wife wewe mbishi.
Changamka, naomba uondoke.
Kwani wewe dada unafikiri mimi nimekuja kukopa hapa? Eh? Nimekuja na milioni 2 zangu kwa ajili ya tiba.
We.
Kwa unafikiri mimi nimekuja kukopa? Muone kwanza.
Acha bana.
Kazi wivu tu.
Embe mka nani?
Aya bwana.
Wewe usiende.
Ondoka, ondoka, ondoka.
Angalia usiende.
Nenda.
Shingapi?
Mteja gani? Umalaya tu. Umeufanya huko umekushinda, maana umechunda kuja kutafuta dawa. Kwenda. Wewe, naona hii kazi inakushinda eh? Inakushinda eh? Utaenda shamba kule kuendelea kulima. Si unanielewa? Kuna vijana wenzako wanachimba chede mtaani na wewe uende ukachimbe chede. Mpuuzi wewe. Unachekea.
Sema ukwambie kitu mke wangu. Una bahati sana. Ungeakanyaga. Yaani ningemnini yule kweli. Yaani ungeenda ndani kuchukua dawa. Kipengele hicho cha kumvua nguo kwenye migomba hapa tulipoweka vitambaa.
Ah, unadhani sijui. Unadhani sijui. Ndio maana nimeshtuka mapema. Maana sielewi. Mteja anaongea kwa nakukonyeza.
Unajua? Umeona? Tena nakajazia jazia ujue, acha masiara ujue.
Mkwenda zako bwana huko.
Najuta kukuoa wewe kimbaumbau.
Si umenikondesha wewe, maisha yalivyokuwa magumu ulinikuta hivi wewe, ulinikuta hivi. Najuta kukuoa kimbaumbau ndio ulinirudisha kama ulivyonikuta.
Nilivyokunanili.
Eh, hivyo hivyo. Kwanza mnipe 2000 nikanunue mboga nipike.
2000?
Eh.
Kamwambie baba yako akupe. Ambaye huyo baba yako sasa mimi babangu mkwe akupe hiyo 2000.
Kwa hiyo nikishaenda kumwomba baba, kwani babangu ndo alonioa?
Sasa ndio kwa wewe msumacha milioni 2 imeondoka hapo, naomba 2000 ya nini? Wewe shenzi nini wewe? Niite mbwa leo na kesho asubuhi nikikupa hiyo 2000. Niko tayari nishinde na njaa.
Ah. Sawa.
Mimi mwenyewe la kunyolea nimepata tabu. Nipate.
Jema bwana. Mbona mtoto wenyewe simuoni?
Mkuu, mtoto huyo hapo amekaa mbele yako. Huyo hapo, huyo.
Simuoni.
Mkuu, usiogope kwa maneno yake, ni kijana mdogo sana yule. Mkuu, ina maana umuoni?
Siku hizi tumeanza kutaniana eh?
Mzee mwenzangu, utani mimi na wewe tumeanza lini? Utani mimi na wewe tumeanza lini mzee mwenzangu? Katika ukweli tuingize ukweli, katika masiara tuingize masiara. Mkuu, si yule amekaa pale kijana.
Mkuu, hakuna masiara katika hili. Mtoto amekaa mbele yako, huyo hapo.
Mkubwa wenu hanioni na amekosa kujiamini. Sasa nyinyi ni nani? Sasa nyie endeleeni na ujinga wenu.